Viongozi mbalimbali wa mataifa waliwasili humu nchini kuhudhuria misa ya kitaifa ya wafu iliyoandaliwa kwa minajili ya Rais mstaafu Mwai Kibaki katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Baadhi yao ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na Rais wa Ethiopia Saleh, huku mataifa mengine yakituma wawakilishi. Tanzania imetangaza Ijumaa na Jumamosi kama siku rasmi ya maombolezi nchini humo, huku Sudan Kusini ikitangaza siku 3 za maombolezi ya Mwai Kibaki. Dickens Luvanda anaarifu.
Bila shaka ni wazi kwamba akufaye kwa dhiki ndiye rafiki. Mataifa mbalimbali yakijumuisha majirani na yale ya mbali yaliungana na taifa hili la Afrika ya Mashariki kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki Ijumaa, siku ambayo Kenya iliandaa misa ya wafu kwa heshima na taadhima za mwenda zake.
Tanzania na Kenya sio tu majirani, lakini ujirani wenyewe ni wa kindugu.
Kama njia mojawapo ya kuonyesha undugu wa karibu, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitangaza siku mbili za maombolezi nchini humo, ambapo bendera zinapepea nusu mlingoti Ijumaa ya Aprili 29 na Jumamosi ya Aprili 30, siku ambayo Kibaki atapumzishwa kwake Othaya, kaunti ya Nyeri. Nayo Sudan Kusini chini yake Rais Salva Kiir Mayardit imetangaza siku tatu ya maombolezi kwa heshima ya hayati Kibaki. Malkia Elizabeth wa Uingereza naye pia alituma risala zake za rambirambi kupitia ubalozi wa Uingereza humu nchini na kumtaja Kibaki kama kiongozi atakayekoswa na wengi. Ijumaa, Rais Uhuru Kenyatta aliwapokea marais Salva Kiir wa Sudan Kusini, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Sahle-Work Zewde wa Ethiopia katika uwanja wa Nyayo, kituo cha hafla hiyo ya kitaifa.
As South Africa, and indeed as the Southern African Development Community, we were saddened to hear of the passing of President Mwai Kibaki. The news of his passing touched our hearts, and our hearts and condolences were extended to you as Kenyans.
Mr. President, the people of Kenya, when the sad news of the death of our beloved leader Mwai Kibaki came, my president was on a foreign trip. He decided to cut short his trip and return back in honor of President Mwai Kibaki. And as we speak, the Republic of South Sudan is bereaved, and the flag of the Republic of South Sudan is running at half-mast.
Viongozi wengine wa kimataifa waliohudhuria sherehe hiyo wanajumuisha naibu wa rais Tanzania Philip Mpango, rais mstaafu wa Malawi Joyce Banda, waziri mkuu wa Rwanda Edward Ngirente, makamu wa rais Zimbabwe Constantino Chiwenga, makamu wa rais wa Uganda Jessica Alupo, katibu mkuu wa Umoja wa Madola Patricia Scotland na mjumbe maalum wa Sri Lanka Jaytham, wote wakimiminia sifa kedekede marehemu.
As we gather here to pay our last respect to the third president of Kenya, it should not be to mourn, but to celebrate a life dedicated to serving his nation.
Humu nchini, mbali na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mama wa taifa Margaret Kenyatta, wengine waliohudhuria misa hiyo ni pamoja na naibu wa Rais William Ruto, mabalozi, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga, baraza la mawaziri, jaji mkuu Martha Koome na majaji wengineo, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, maspika wa bunge na wengineo. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.